Sasa ni muda mzuri sana kuwaleta vijana wetu. Nilitangaza nia yao wiki iliyopita, kijana hamkumuona. Sasa nataka niwaletee kijana mtanashati kabisa, kijana mzuri, kijana wa kweli, mwanaume kabisa, ambaye amefikia sasa kujitambua yeye anapaswa awe baba mwenye mipango. Kuoa ni sehemu ya mipango, mwenye mipango ya maisha, anayeona future yake, anaona kesho yake, na akaona Naomi atamsaidia kutimiza ndoto zake. Ndugu Mickson, nakuomba usogee hapa. Amen. Sasa nimwite binti yetu naye aje hapa tuwaone hawa watoto. Karibu binti Naomi Zawadi, njoo hapa. Amen. Watoto hawa wanaopendeza mbele zenu, ambao mmoja ungemweka kaskazini mwingine kusini, bado mioyo yao ingedunda pamoja. Wameyakinia kabisa. Mpaka tunafikisha hapo, hatua nyingi huku nyuma zimetembea kama nilivyokuwa nimehubiri. Zimeanza wao kwa wao kwa wachungaji, mpaka zikafika hapa, zikafika kwa wazazi, mpaka ziko hapa. Mungu nawabariki sana. Mmeona wapenzi? Wazazi wa Naomi waje upande huu, wazazi wa binti. Ndugu Miki, ulipowaza na kuwazua jana, umelala, umeamka leo, je, pengine umepata kwamba nafanya maamuzi sio? Je, una pingamizi lolote?
Sina pingamizi lolote.
Amen. Dada Naomi, umewaza na kuwazua, umeomba, umelifikiria, linakufanya hata usilale usingizi wa kutosha, unamwazia tu Mickson. Pengine ukajua kuna pingamizi fulani. Je, una pingamizi lolote?
Hapana, sina.
Kwa sauti.
Sina pingamizi.
Amen. Kwa kuwa mmedhamiria mioyoni mwenu kuliingilia jambo hili kwa uhuru, kwa hiari, bila kulazimishwa, kwa ushauri, kwa maombi, kwa kicho cha Mungu, kwa busara, nitawaleteni agano la uchumba wenu mbele zenu, muku mkiwa muunganisha mikono yenu ya kuume mkitazamana moja kwa moja. Mwaweza kufanya hivyo? Napomwahidi mwenzako muone. Usijali vile shemasa nakupa chukua maiki ili uwe huru kuzungumza. Utazungumza mbele zangu ndugu Miki, utazungumza nyuma yangu kama ndivyo ilivyo. Kama sivyo utakataa kuzungumza mbele zangu, utajua hauko tayari kumwahidi. Dada Naomi Zawadi mpenzi,
Dada Naomi Zawadi mpenzi,
nitakuoa mpenzi,
nitakuoa mpenzi.
nitakuchukua wewe kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Nitakuchukua wewe kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Je, unakubali ombi langu?
Je, unakubali ombi langu?
Mpatie maiki.
Ndiyo. Ndiyo, nakubali.
Amen. Mmesikia wapenzi? Dada Naomi kwa hiari yake mwenyewe sasa ndio nakubali. Tuendelee Miki. Dada Naomi Zawadi mpenzi,
Dada Naomi Zawadi mpenzi,
kwa kuwa umekubali ombi langu,
kwa kuwa umekubali ombi langu,
ninaahidi mbele za Mungu
ninaahidi mbele za Mungu,
ninakuahidi mbele za Mungu
ninakuahidi mbele za Mungu
na mbele za kusanyiko hili
na mbele za kusanyiko hili kwamba
kwamba wewe ndiwe mwanamke pekee ulimwenguni nikupendaye.
wewe ndiwe mwanamke pekee ulimwenguni nikupendaye.
Okay? Nitakuwa mkweli na mwaminifu kwako.
Nitakuwa mkweli na mwaminifu kwako.
Sitamwangalia mwanamke mwingine.
Sitamwangalia mwanamke mwingine.
Ninaahidi upendo wangu wote kwako.
Ninaahidi upendo wangu wote kwako.
Tukioana,
Tukioana
kama utakuwa mwanamke mwema,
kama utakuwa mwanamke mwema,
kama utakuwa mkweli na mwaminifu kwangu,
kama utakuwa mkweli na mwaminifu kwangu,
kama utaitunza nyumba,
kama utaitunza nyumba
na tukiwa na watoto,
na tukiwa na watoto,
kama utakuwa mama kwao,
kama utakuwa mama kwao.
ninakuahidi nitafanya kazi hadi mikono yangu itoke damu
Ninakuahidi nitafanya kazi hadi mikono yangu itoke damu
kukupatia wewe riziki
kukupatia wewe riziki
na kukufanya uwe na furaha
na kukufanya uwe na furaha
siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako.
Naahidi haya katika jina la Bwana Yesu Kristo,
Ninaahidi haya katika jina la Yesu Kristo, na Mungu anisaidie.
na Mungu anisaidie. Amen. Huwa tunaruhusu kijana, kama unataka hata hii nadhiri ichapishwe tukupatie uwe nayo, huwa tunaruhusu kwamba nilimwahidi mwenzangu haya. Okay, dada Naomi, zamu yako. Ndugu Mickson Fatilo mpenzi,
Ndugu Mickson Fatilo mpenzi,
ninakubali ombi lako
ninakubali ombi lako kwa kunichagua mimi Naomi Zawadi
kwa kunichagua mimi Naomi Zawadi niwe mkeo halali wa ndoa.
niwe mkeo halali wa ndoa.
Nami nakuahidi
Nami nakuahidi
mbele za Mungu na mbele za kusanyiko hili
mbele za Mungu na mbele za kusanyiko hili kuwa
kuwa nitakuwa mkweli na mwaminifu kwako.
nitakuwa mkweli na mwaminifu kwako.
Samani. Narudia kidogo. Nakuahidi mbele za Mungu na mbele za kusanyiko hili,
Nakuahidi mbele za Mungu na mbele za kusanyiko hili,
kama utanioa
kama utanioa
nitakuwa mkweli na mwaminifu kwako.
nitakuwa mkweli na mwaminifu kwako.
Sitamwangalia mwanaume mwingine.
Sitamwangalia mwanaume mwingine.
Nitakuheshimu
Nitakuheshimu
na nitakuwa mtiifu kwako.
na nitakuwa mtiifu kwako.
Nami nitafanya yote
Nami nitafanya yote
kama jukumu kama mke.
kama jukumu kama mke.
Ninakuahidi kwamba
Ninakuahidi kwamba nitatimiza yote
nitatimiza yote ambayo ni wajibu wa mke kufanya.
ambayo ni wajibu wa mke kufanya.
Kama tukipata watoto,
Kama tukipata watoto, nitafanya yote
nitafanya yote yale yampasayo mama kufanya.
yale yampasayo mama kufanya.
Mimi nitakuwa mtunzaji wa nyumba.
Mimi nitakuwa mtunzaji wa nyumba.
Naahidi haya katika jina la Bwana Yesu Kristo, na Mungu anisaidie.
Naahidi haya katika jina la Bwana Yesu Kristo, na Mungu anisaidie.
Amina.
Amen.
Amen. Baada ya nadhiri hizo mlizoahidiana, nadhiri nabii anasema inadumishwa kwa ishara. Nadhiri bila ishara bado sio nadhiri. Kijana utamwekea ishara binti kwa kumvika pete kama ishara ya kumbukumbu la agano lenu. Na Yesu naye alitupa ishara ambayo tuwe nayo kama watu tuliochumbiwa, ni Roho Mtakatifu. Umeshaona mwanaume ndiye anampa mwanamke ishara. Mwanamke hampi mwanaume ishara. So mwanaume ndiye anayechumbia. Yesu ndiye anayetujaza Roho Mtakatifu. Sisi hatuwezi kumjaza Yesu Roho Mtakatifu. Naeleweka? Amen. Lakini siku ya kuoana ndio watavikana pete wote wawili. Na siku ya kuoana sisi tutamvika Yesu taji. Soma maandiko utaona. Bwana natujalie sana. Yeye ametupa Roho Mtakatifu na sisi tutamvika taji. Okay. Kwa hiyo nataka pete, ndugu Michael, uiweke kwa Biblia hapa tuiombee ili itakaswe kwa neno la Mungu. Itoe kabisa uiweke hapa. Amen. Nafikiri mnaona pete nzuri kabisa yenye kapambo kazuri kaua, pete ya uchumba. Inakuwa tofauti na ile pete ya nini? Ya ndoa, ya harusi, yenyewe ina mviringo kabisa jumla, lakini hii huwa inaua Na ndivyo tunapendelea iwe hivyo, pete ya uchumba. Tuombe. Bwana Mungu mpenzi mwenye rehema, tunakushukuru kwa ajili ya vijana hawa wawili wajao mbele zako, tunaowaleta kwa kicho na kwa heshima. Baba, tunaichukua pete hii ambayo kijana amenunua kumvisha mwenzake, kumwekea ishara, nasi tunaichukua na kuiweka kwa Biblia yako, neno lako, na tunaiombea uitakase. Itakase, itumike kwa kusudi lile imenunuliwa. Tumeitoa kwa maduka ya watu, hatujui ilinunuliwaje au ilifanywaje katika kibiashara. Tunabatilisha nguvu zote za giza, tunabatilisha kila pepo. Tunaomba pete hii itakaswe na itumike kama sehemu ya neno la Mungu hapa tunapoenda kumpa kijana na mvike mwenzake. Naomba katika jina la Yesu Kristo pete hii iwe ni ishara na baraka katika ndoa zao, katika uchumba wao, nadhiri zao, wakiahidi kuidumisha ahadi hii au nadhiri hizi katika jina la Yesu Kristo. Takasa pete hii. Amen. Ndugu Miki, utachukua pete hii kwa Biblia, kisha utanifuatisha wakati unamvisha. Chukua kidole kinachokusudiwa, alafu utamvisha mwenzako. Utanifuatisha. Dada Naomi Zawadi mpenzi,
Dada Naomi Zawadi mpenzi,
na kuvika pete hii
na kuvika pete hii ya uchumba
ya uchumba kama ishara ya upendo
kama ishara ya upendo wetu mimi na wewe
wetu mimi na wewe mbele za Bwana wetu Yesu Kristo na mbele za kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo na kuchumbia.
mbele za Bwana wetu Yesu Kristo na mbele za kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo na kuchumbia.
Amen.
Amen.
Chukua mkono wake wa kuume, mshike. Njoni na mikono yenu hiyo muweke juu ya Biblia ya Mungu, kwamba mnaweka viapo hivi mbele za Mungu. Hamfanyi utani, mkimweka Mungu awe shahidi wenu na kusanyiko hili lote kwa ujumla. Na tuwaombee. Tuombe. Bwana Mungu wa Nabii Branham, nabii wa kizazi hiki uliyemtuma kwa ishara ya nguzo ya moto iliyoongoza wana wa Israeli, mwanaume huyu ndugu Miki Fatilo na mwanamke huyu dada huyu binti yetu Naomi Zawadi, na waleta mbele zako wakiwa wameikiri nadhiri hii ambayo nimeitoa kwa maandiko yaliyohubiriwa na nabii wetu, nasi tunaichukua kuwa ni neno la Mungu lisiloshindwa. Nao wanaifanya jambo hilo kwa uzito kabisa, wanachukua jukumu hili la uchumba kwa uzito kabisa. Naomba uwabariki, wadumishe kuwa waaminifu kama wao wenyewe walivyoahidi. Wape afya njema, wape kuishi wakikutumainia wewe, wakuweke wewe ni namba moja kwenye maisha yao. Wajaze Roho Mtakatifu usiku na mchana, wape hofu ya Mungu ya kwamba ndugu yangu Mickson atadumu kukutumikia na atadumu katika nadhiri hizi ambazo amemwekea mwenzake, na kwamba utampa kazi nzuri, afanye kazi nzuri, apate kipato cha kujiandaa ili amchukue mwenzake wakati unaotakiwa au wakati unaofaa. Baba, usimwache Mickson wala usimpungukie. Ni kijana mwenye mpango na maono ambao wewe umempea, kwani hivyo ndivyo ulivyomuumba mwanaume awe ni mtu mwenye mipango ya kupanga maisha yake ya usoni, na atafute mwenzi wake atakayemsaidia, atakayekuwa mwenzi wake halali, mwenzi wake wa kweli na rafiki yake na msaidizi wa kweli atakayemsaidia katika mipango yake na kuwa mama wa watoto wake. Naomba kwamba utampa afya njema, utampa nguvu za kutumikia siku zote za maisha yake. Namuweka mikononi mwako, na binti yetu Naomi namuweka kwako, kwamba utamdumisha kwenye imani na utamdumisha kwenye nadhiri alizoweka kumwahidi mwenzake ya kwamba hatazivunja, atakuhofu wewe. Naomba ya kwamba utamdumisha kudumu kuwa mwaminifu na mkweli kama alivyosema, na utampa kujiandaa kabisa na kuwa tayari kabisa kwa wakati uliokusudia kwenda kwa mwenzake, na siku zote atadumu kuwa mwaminifu. Kamjalie afya njema, kamjalie baraka za ujumbe, nguzo ya moto isimwache. Mungu mjaze Roho Mtakatifu siku na mchana binti yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa mikosi na bara, tunakataa nguvu za uchawi, nakataa nguvu za giza, nakataa nguvu za kuzimu. Binti yetu alindwe na nguzo ya moto. Ni mke wa mtu kama ulivyomlinda yule Sara wakati Ibrahimu akijaribu kujiokoa maisha yake na kusema huyu ni dada yangu, na Abimeleki akamchukua, ambapo kesho yake angemfanya kuwa mke. Ulimlinda asiguswe na mtu yeyote, hata nchi ile ukaipiga kwa mapigo, kwa sababu mtu amechukua mke wa mwenzake, ukamzuilia asimguse Sara. Ndivyo umzuilie binti huyu asiguswe na mtu yeyote, katika jina la Yesu Kristo. Dada, Bwana Yesu akakulinde. Bwana Yesu awadumishe katika uchumba huu, mkaoishi maisha mazuri yenye ushuhuda mzuri mbele za watu wote, na Bwana awe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu ziwaandame. Amen. Geukieni kusanyiko. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kama mtumishi wake, mchana huu wa leo namtangaza ndugu Mickson Fatilo na dada Naomi Zawadi kuwa wachumba katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wamechumbiana na vili zao ndizo zinazowaoza. Aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kaishini kwa uaminifu mkimtegemea Mungu, na Bwana awabariki. Ndugu Miki ana neno fulani la kumwambia mwenzake.
Bwana abariki kanisa. Bwana akubariki mchungaji. Amen. Kwa furaha kubwa siku ya leo na furaha ya kuweza kubarikiwa katika tukio hili, na kwangu katika maisha yangu ikiwa ni jambo kubwa sana. Kwa sababu nilifikia kipindi mwaka jana hapo kama kuanzia mwezi wa 7, 6, nilikuwa na wakati mgumu sana kwa wazazi wangu, akiwemo baba yangu, shangazi zangu wakiwa wananipigia simu wanasema utaoa lini, utaoa lini. Kwa kweli nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu wakati wananiuliza utaoa lini ndio wakati ambao sina majibu ya kuwajibu. Naomba maombi haya yanaomba lakini majibu sipati. Wadada wapo kanisani lakini sioni wa kunifaa. Pote kabisa hamna. Kwa hiyo nikasema Mungu nitafanya nini? Nikafikia mahali nimekosa kabisa. Lakini ninaamini Mungu wa Branham hashindwi. Nikajua tu nitampata. Kwa hiyo nimeendelea kuomba na kuomba na kuomba. Kama nabii ambaye tuambia, nikaingia katika kufunga. Nikafunga, nikafunga, nikafunga. Mpaka Mungu akanisaidia. Kwa hiyo nilifunga mfungo ambao Mungu aliniondolea njaa na kuchoka. Hiyo ndio ilikuwa mwisho, Mungu akanipa jibu. Kwa hiyo mimi Naomi kwangu ni mke ambaye Mungu amenipa yale niliyomuomba Mungu, Mungu akaongeza na mengine. Kwa hiyo Mungu amenipa mke na nyongeza. Ndivyo Mungu alivyonipa. Kwangu mimi Naomi ni mke bora sana kuliko ambaye mtu yeyote anawazia. Ni mzuri kuliko wadada wote waaminio walioko duniani. Kwa hiyo na mimi jambo kubwa ambalo ninashukuru Mungu pia. Mimi nilisema moyoni mwangu kwamba sitaki ugomvi na Mungu. Kwa kila hatua nilianza kwa mchungaji ndio nikaja. Haya Mickson niendelea, haya niendelea, bonyeza ni mbili, nikaenda kwa mbili. Kwa hiyo kila hatua ilikuwa ni mchungaji, endelea, mchungaji, endelea, mchungaji, huko mpaka hapa. Na mimi kwa sababu sitaki kumkosea Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini pia kuna zawadi ya ua nilikuwa nimempa nimzawadie mpenzi wangu. Kwa hili ua linaonyesha tu kwa njia Ya kuonekana kwamba Naomi ninampenda na zaidi ya kumpenda. Kwa hiyo nitamkabidhi katika jina la Yesu Kristo kwamba atakapokuwa analiangalia atakuwa ananiona mimi kwa umbo la huyu.
Basi tusimame tumshukuru Bwana kwa yote ametendeka hapa. Baada ya hapa nitawaruhusu kama baada ya wimbo ndugu atakuja tuongoze nyimbo. Kama una zawadi unawaletea hapa, kama huna zawadi hata mkono unatosha, na tutakuwa tunamaliza. Lakini pale nje baadaye tutapata mashemasi watuchangishe kwa ajili ya msaada wa dada Mama Tusumbe. Niombe mzee Frank uje hapa, mshukuru Mungu kwa yote yanaendelea yamefanyika hapa.
Leo hii tumeshuhudia nadhiri ya ndoa ikifungwa hapa kanisani. Baba, tunawaweka hawa vijana mikononi mwako. Wewe ni Mungu. Wewe ulianzisha jambo hili, tunaomba ukapate kulihitimisha. Na hata ndugu zetu wanaoenda kusafiri, tunawakabidhi mikononi mwako. Safiri pamoja nao. Nguzo ya moto inayotuhudumia mahali hapa iwalinde. Na hao waliotoka Geita wanaporudi majumbani, nguzo ya moto iwalinde. Tunawakabidhi mikononi mwako, nasi tunapoenda kufumkana, fumkana pamoja nasi. Kwa kuwa tunaomba na kushukuru ni katika jina lako lilobarikiwa Bwana Yesu Kristo. Amen.
Ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema Baba. Ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema Baba. Ni wa neema Baba, ni wa neema. Ni wa neema Baba, kweli ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema. Ni wa neema, ni wa neema Baba, ni wa neema, ni wa neema Baba. Oh, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa upendo, wa Baba, kweli wa upendo Baba, wa upendo. Naomba tuanzie kule, naomba tuanzie huku, tuwe tunatoka hivi. Wa baraka, wa baraka, wa baraka Baba, wa baraka, wa baraka, wa baraka Baba, wa baraka Baba, kweli wa baraka, wa baraka Baba, kweli wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka. Wa baraka Baba, wa baraka, wa baraka Baba, kweli oh, wa neema, wa neema, wa neema, neema, wa neema, wa neema, wa neema Baba, wa neema, ni neema, neema Baba, wa ushindi, wa ushindi, wa ushindi, wa ushindi, shindi. Oh Baba, wa ushindi Baba, kweli wa ushindi, wa ushindi Baba. Mponyaji, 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 mponyaji Baba, mponyaji.